Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.
Asante sana kwa kuendelea kutufuatilia. Mimi ni Halid Gangana na hii ni Bongo FM Nipe Tano, saa 6 mpaka saa 9. Yes, tunasikika hapa, lakini vile vile TBC1 tunaonekana kule. Ndio, kwa sasa ni bonge na mwanasayansi wa bahari wanajiita hivyo. Mambo, uko vizuri sana Farhiya, si ndio?
Poa sana. Niko poa. Yeah.
Elmi.
Ndio.
Okay, mambo yako vipi?
Namshukuru Mungu, naendelea vizuri.
Habari za baharini?
Salama.
Sasa leo msikilizaji na mfuatiliaji, tutapata tufahamu experience ya kile ambacho kinatokea chini ya bahari kabisa. Vile vile ni sawa tukikuita kama mpiga mbizi.
Ni kitu ambacho napenda kufanya, kwa hiyo ni sawa pia.
Okay, lakini taaluma yako wewe ni nini?
Mimi taaluma yangu ni mwanasayansi wa maji, maji ya bahari pamoja na maji ya maziwa na mito.
Maziwa na mito. Unafanya nini huko kwenye maziwa, mito na bahari? Unagundua nini yani?
Sana sana ni kufanya uhifadhi wa rasilimali za maji na pia kuelimisha jamii ambazo zinaishi katika ukanda huo na pia kufanya tafiti ambazo zinaweza zikasaidia jamii pamoja na kuhifadhi rasilimali za bahari na pwani.
Kwa hiyo wewe huwa unaenda kutoa elimu.
Ndio.
Na ni elimu gani ambayo unaitoa sana sana?
Sana sana elimu kubwa ni elimu kuhusiana na uhifadhi wa bahari, pia elimu kuhusiana na mambo ya uvuvi haramu, jinsi ya kuondokana na uvuvi haramu, kubaki katika uvuvi ambao ni halali na mambo kama hayo.
Kwani changamoto ya uvuvi haramu bado ipo?
Bado ipo na inaendelea na ni kubwa.
Kunakuwa na shida gani watu wakifanya hiyo swala la uvuvi haramu?
Uvuvi haramu sasa hivi umekuwa ni changamoto kubwa kwa sababu tukija kuangalia hii hali ya mabadiliko ya tabia nchi, sasa hivi hatuelewi ratiba za hali ya hewa zinavyoenda kwa uhakika zaidi. Na pia samaki wanakuwa pia wanaathiriwa. Na sio samaki tu, pia mazingira ambao wao wanaishi. Na tukiangalia uvuvi haramu pia ni chanzo cha mazingira ya bahari kuharibika pamoja nao samaki kutoweka, kwa sababu kuna njia ambazo sio rafiki zinazotumika. Mfano, ili kupata samaki wengi kuna watu wanatumia njia za kuburuza kokoro, zinaitwa kokoro. Mtu anaziburuza. Sasa kwenye kuburuza, kwenye kuburuza zile zinaharibu matumbawe, wazungu wanaziita corals, ambazo sana sana ni mazalia ya samaki na pia ni makazi ya samaki.
Zile nyavu. Okay.
Kwa hiyo ule uvuvi haramu sio tu, yani ni mtu anakuwa anapata faida ya mara moja, lakini sio faida ambayo ni endelevu. Na kadri siku zinavyozidi kwenda, uvuvi wa aina hiyo ukiendelea kupewa kipaumbele, wale mazalia yanaharibika na pia samaki wanazidi kutoweka. Na samaki ni, naweza nikasema ni chanzo cha maisha kwa watu ambao wanaishi katika ukanda wa bahari na maziwa. Kwa hiyo wale samaki wanapozidi kutoweka, tunazidi kuharibu livelihood za watu ambao wanaishi katika yale mazingira bila hata wao wenyewe kujua. Yeah.
Unajua na mimi nilikuwa nafuatilia swala la uvuvi haramu. Kwa nini inatokea hivyo na nini na nini? Nimekuja kugundua saa nyingine hawa watu wanaofanya uvuvi haramu ni wale wavuvi wa kawaida kabisa ambao pengine hawawezi kwenda mbali.
Ndio.
Maana samaki saa nyingine anajificha mbali sana. Kule panahitajika vifaa vya kisasa, zile boti za uvuvi nzuri, lakini wengi hawana kipato iko. Umeelewa? Sasa licha tu ya kutoa elimu, maanake mtu ataacha kutumia ile aina ya nyavu hiyo, ataacha kupiga bomu. Unasema hadi mabomu anapiga.
Yeah, wapo wanapiga mpaka mabomu.
Na asipowezeshwa atafanya nini?
Sasa katika program ambazo sisi huwa tunafanya nazo kazi nyingi, baada ya, yani mwisho wa program, kuna hizo program za kuwawezesha, kuwapa boti kama fiber, wanapewa nini, zana za uvuvi wanakuwa wanapewa. Kwa hiyo sio mafunzo tu ambayo tu wanapewa elimu alafu wanaachwa. Mwishoni kunakuwa kuna uwezeshaji ambao unafanyika. Lakini ni baada ya series ya mafunzo, kwa sababu huwezi tu kumwezesha mtu alafu hujampa mafunzo ambayo ni ya muhimu kwake, ili hata akipata hivyo vyombo iwe rahisi yeye kufanya kazi.
Sawa sawa.
Yeah.
Maji gani umeingia sana? Ya kwenye chumvi ama ya baridi?
Kwa kweli ni kwenye chumvi.
Kwenye chumvi. Kwa nini? Asili yako kwa sababu umezaliwa maeneo hayo ama ni nini?
Hapana, mimi sijazaliwa maeneo ya baharini kabisa.
Okay, wewe sio mtu wa pwani.
Hapana, sio.
Wewe ni mtu wa bara.
Mimi ni mtu wa bara, mtu wa Arusha. Kwa mimi hamna bahari, kule kuna mito na maziwa
Aha, okay, na kule hakuna bahari kule. Kuna mito. Okay, sawa sawa, lakini ya chumvi umeingia sana.
sana.
Okay. Nini ambacho kilikusukuma ukasema mimi napenda kufanya kazi hiyo? Kwa sababu ni kazi ambayo inakulazimu uingie kwenye maji na tunaona mapicha yako kwenye Instagram na nini unapozama baharini kule, yani watu wanasema ah, mtoto wa kike inakuwaje tena bila hofu kabisa. DJ Ommy kuingia maji tu ya kwenye goti mwenyewe anaogopa. Kuzama kwenye pipa tu anaogopa. Sasa wewe ni baharini kabisa. Kipi ambacho kilikusukuma ukasema nisome masuala haya, mambo ya sayansi ya maji na mambo hayo?
Kwanza kabisa ni utofauti. Yaani utofauti uliopo katika jamii zetu. Yaani ni kitu ambacho hakijazoeleka na tuna, yani Tanzania naweza nikasema tuna utajiri mkubwa sana ambao upo baharini, lakini ni underexplored. Yaani watu wengi hawajaipa kipaumbele. Hata watu ambao tulikuwa darasani tunasoma pia tulikuwa ni wachache. Kwa hiyo mimi ni mtu ambaye ni very curious. Napenda kufanya vitu,
Kudadisi dadisi mambo.
napenda kudadisi mambo, napenda kufanya kitu ambacho ni cha kitofauti. Kwa hiyo nilivyokuja kugundua kuna kozi kama hiyo inafundishwa hapa hapa Tanzania, nikasema ni kozi ambayo mimi nitaichukua.
Okay. Na umefanikiwa kile ambacho ulikuwa unapambania?
Ndio, kwa sababu nilikuwa kati naanza hiyo kozi nilikuwa sijui kama nitatakiwa nijue kuogelea au nitatakiwa nijue kudive au ni yani kama nitakuwa na mapenzi kiasi hicho na bahari, nilikuwa sijui. Nilipokuwa niko advanced, nilikuwa niko na rafiki yangu, tulikuwa tunapenda sana kusoma vitabu, nikaja kugundua kwamba 95% ya bahari haijasomwa, yani it's not mapped or explored. Lakini sasa hivi katika hicho kipindi kifupi tu ambacho mimi nilikuwa najua zamani ilikuwa ni 95%, lakini sasa hivi tunaongelea 80%. Kwa kuna mabadiliko.
Kidogo.
Kuna mabadiliko kidogo, na sasa hivi kuna awareness kubwa imeanza kuja. Lakini nikija kwa upande wa Tanzania, kiukweli bado mwamko ni mdogo. Watu wanaona kwamba kwanza kwa nini ufanye kazi ya kuhusiana na mambo ya bahari?
Tutakuwa tunapiga huku na huku, kazi na binafsi kidogo.
Okay.
Yes. Zaidi ya samaki na ule upepo ambao tunaupata wa pwani, labda kwa sababu hatujasoma, hatujui nini kilichopo huko baharini. Kuna nini cha zaidi ya hapo ambacho kina faida? Unasema watu hawajui hiki, inabidi tuwaeleweshe jamii na inabidi tuilinde bahari ama maziwa yetu ili iendelee kuwepo.
Yaani kwanza tuanze tu na 71% ya dunia yetu ni maji. Na katika maji hayo 97% ni maji ya chumvi.
Okay.
Kwa hiyo asilimia kama 3 ndio maji ya nini?
Maji baridi.
Fresh water, maji baridi. Kwa hiyo
Ambapo ndo kuna maziwa, kuna mito na nini.
kuna maziwa, kuna mito na kuna kila kitu.
Okay.
Hizo 97% zote ni bahari. Na bahari yenyewe karibia 50% ya hewa tunayovuta ni inatokana na bahari.
Okay.
Lakini watu wengi wanajua kwamba hewa tunayovuta inatokana na miti, Lakini sio hivyo.
Kwenye miti, misitu na nini.
50% ya hewa tunayovuta yote inatokana na bahari. Na ukija pia kuangalia hizi hewa chafu ambazo zote zina, yani viwanda, sijui magari yanatoa hewa chafu, zote zinaenda kuwa sinked kwenye bahari. Kwa bahari imekuwa ni a very huge carbon sink ambayo inakuwa ina absorb vitu vingi, na ndo sehemu ya kwanza ambayo hata kama mabadiliko ya nchi yakitokea, sehemu ambayo ya kwanza inaathirika ni bahari. Mfano kama sasa hivi kumekuwa kuna mabadiliko ya hali ya hewa, joto limekuwa kubwa sana, lakini joto hilo linaenda kuathiri bahari, ndio inachukua hiyo effect ya kwanza. Ni kiuhalisia tu kwa sababu na sehemu kubwa sana ya dunia yetu ni maji. Kwa hiyo lazima ingekuwa hivyo. Na ukiekelea mbali sisi kupata samaki tu na hewa nzuri, bahari yenyewe inatusaidia kwenye mambo mengi. Karibia 90% ya vitu ambavyo vinasafirishwa, vitu biashara kubwa zinazofanyika ni biashara ambayo inapita baharini. Kwa meli kubwa zinapita, kuna watu mambo ya shipping and all that zinafanyika kupitia bahari. Kwa hiyo ni sehemu kubwa sana ya uchumi wa nchi tofauti tofauti.
Nchi kavu kuna mambo mengi sana.
Yeah.
Sijui ni sawa na hayo ambayo yanatokea baharini. Umegusia hapo mambo ya usafirishaji. Of course magari yanapita huku na nini, kuna vikwazo, beria hizo, na kule napo ni kama maisha ya kama ya huku kwenye nchi kavu, zile harakati zake, samaki kupishana, meli na nini.
Amna kila, yani sidhani haziwezi kufanana kwa sababu bahari yenyewe ni pana na foleni za namna hiyo kama za huku hatuna kule. Lakini kila meli inakuwa yani meli zinakuwa zina njia zake na zinakuwa zina, yani kuna navigation ambazo zinafanyika, kwa ni rahisi hata kwenye mambo ya shipping yakiwa yanafanyika, yani huwezi ukakuta labda kuna jam au kuna vitu kama hivyo. Kwa kuna utofauti mkubwa sana kati ya baharini na nchi kavu.
Na nchi kavu. Hofu kwamba pamoja na kwamba watu wanakufa, lakini wengi ndio wanazaliwa. Sasa na watu wamesema wakaijaze dunia, siku nchi kavu inajaa, watu wataweza kuishi baharini?
Inawezekana kwa sababu kama kuna, unajua Tanzania ina visiwa vingi sana na ni visiwa ambavyo watu hata hawajui kama vipo. Kwa hiyo tukisema kwenda kuishi baharini, kuna, sidhani kama nakumbuka vizuri, lakini kuna nchi huko nchi za nje, sikumbuki ni nchi gani, lakini wametengeneza a whole city on the, yani kwenye maji.
Kwenye maji, yes.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sasa kama hiyo inawezekana, of course inawezekana hata huko kwetu. Ni basi tu bado teknolojia yetu ni ndogo, mwamko pia ni mdogo wa vijana katika hizi sekta. Watu wanapenda kufanya kazi ambazo zimezoeleka.
Sawa sawa. Maji ya bahari yanafata raia ama raia ndo wanafata maji na mpaka kuharibu zile kingo za baharini? Kwa sababu ukija wanasema kwa mfano kule maeneo ya Mbezi Beach kule, yaani unaona maji yanasogea tu yanakuja mpaka maeneo ya huku. Of course hatuna kingo. Kingo ndo itakuwa solution kabisa, ama maji yataweza kupita kwa sababu yanayohitaji ya kusogea, labda bahari inatanuka zaidi?
Na hiyo ni changamoto ambayo inaitwa ni sea level rise, ambayo inasababishwa na kukua kwa joto la nchi. Na kadri joto linavyozidi kukua, yale maji yanazidi kusogea nchi kavu. Na ndio maana kunakuwa kuna hizi elimu au hizi program ambazo sisi tunazifanya za kufanya mambo ya uhifadhi wa rasilimali za baharini ili kupunguza joto na kufanya bahari iwe na uwezo wa kustahimili mabadiliko ya tabia nchi.
Kwa hiyo hata bahari yenyewe ina joto, ndio maana inabidi ijitanue.
Kwa yani joto linavyozidi kuwa kubwa na inasababisha nini? Inasababisha sea level rise. Na sea level rise, maji yanavyozidi kuwa mengi yanazidi kusogea, yanazidi kuja juu. Kwa yani pale ambapo kuna inasababisha coastal erosion. Kwa sasa the coast, yani coast, yani kama mfano pale Mbezi Beach unaposema kuna maeneo mengi ambayo tayari yako eroded kwa sababu maji yanatafuta nafasi, eneo maji yani maji yanazidi kupanda.
Okay.
Maji yanazidi kujaa. Kwa kama yanazidi kujaa yanazidi kusogea upande ambao watu wanaishi. Na kutengeneza hizo kingo ni kingo ambazo sana sana zinabidi ziwe madhubuti, ambazo zina uwezo wa kustahimili. Kuna wengine wanaweka magunia ya mchanga, hiyo ni hicho yani hiyo ni njia duni.
Yaani hiyo ni njia duni kabisa.
Lakini kuna watu wanatengeneza concrete ambazo ni ngumu zaidi. Kama ukienda Sea Cliff pale wametengeneza concrete ambazo ni very strong.
Yeah.
Kwa hiyo yeah,
Sasa vile tunayatesa maji ama ni nini tukitengeneza zile kingo ngumu?
swali zuri sana. Hapana, yani inabidi tu coexist. Yani maji na binadamu, na yani kwa sababu sisi sio viumbe wa majini, inabidi tu coexist. Ndio maana tunatengeneza barrier. Kadri maji yanavyozidi kuingia, yanazidi kuharibu maeneo ya watu, sana sana nyumba za watu ambao wanaishi, kwa watu ambao wanaishi katika maeneo ya pwani. Hii ni athari kubwa sana wanapata, nyumba zao zinaharibika, makazi, sehemu za biashara zinaharibika. Sasa kama zinaharibika na ni kwa sababu ya bahari, inabidi, na zamani bahari haikuwa inafika mpaka huko, inabidi njia za kukinga bahari kufika mpaka huko juu zitumike.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Bahari ina nini? Kwa sababu kila kitu kikitupwe baharini wanasema inajisafisha.
So kweli.
Yapo manyang'au ambayo yana hata kujisaidia baharini, uchafu mwingi unaelekezwa baharini. Yani inajisafishaje?
Kiukweli kwanza hiyo sentensi, yani kama hapa kuna Watanzania wananisikia, yani kwanza tuache kuisema. Bahari haijisafishi. Yani
Kwa sababu hata kuna miradi fulani inatengenezwa tauni, vitu vinaelekezwa baharini huko.
Kabisa. Na hicho ni kitu kibaya sana kwa sababu bahari, yani watu zamani watu walikuwa wanasema kwamba wanadhani kwamba bahari ni rasilimali ambayo ni infinity, ipo, haiondoki. Lakini kadri siku zinavyozidi kwenda tunaona mabadiliko, tunaona jinsi ambavyo bahari inashindwa kustahimili kwa sababu kemikali zinavyoingia kwenye maji. Mfano watu wanaofanya hizi Hizi industries ambazo zinatengeneza chemical products, yale maji ya chemical yanamwagiwa kwenye bahari.
Mm.
Watu wanaotengeneza maplastiki manini, uchafu wote unaenda kutupwa baharini. Lakini kumbuka bahari kwa duniani, yani bahari haina boundaries. Sisi tunaweza tukawa tunatupa uchafu hapa, lakini wanaokuja kuathirika ni watu ambao wanakaa kijiji kingine kule.
Mm.
Kwa uchafu wetu sisi unatoka hapa unaenda unapelekwa kijiji kingine. Kwa wale waliotupa hapa ule uchafu hawauoni. Kwa wanasema kwamba bana bahari ishajisafisha.
Mm.
Lakini sio kweli. Kuna mazalia ya samaki yako huko chini. Kuna samaki kama kasa. Kasa yeye hawezi kutofautisha kati ya mfuko wa plastiki na jellyfish. Yeye chakula chake ni jellyfish.
Mm.
Kwa hiyo tumepoteza kasa wengi sana na sasa hivi wameshakula wengi na sasa hivi tumewapoteza wengi sana, na sasa hivi tumefikia stage kwamba kasa haruhusiwi kuvuliwa wala kuliwa.
Kwa hiyo anaweza akala mfuko. Kwa sababu kila mfuko na yeye unamla. Kwa hiyo na mfuko nao ni shida kula.
Kuwekelea mbali yani swala tu la kula mfuko, yani tayari wako endangered, wako wachache.
Mm.
Kwa hiyo sasa hivi wanazidi kupungua, samaki tumebakiwa nao wachache kama hao kasa, na ni kadri siku zinavyozidi kwenda tuna hofu kwamba tunaweza tukawapoteza.
Mm. Kwa hiyo huku ilikuwepo hofu ya tembo. Sasa hivi tembo ni wengi. Nafikiri ni faru sasa hivi kuwapata ni kwa nadra. Ni sawa sana hao kasa kuwapata, eh?
Ni sawa sana kasa.
Aha, okay.
Na sio kasa tu ambao wanaathirika, kuna papa, kuna samaki wengi sana ambao wanaathirika kupitia yani uchafuzi ambao sisi tunaufanya.
Mm. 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 Sawa sawa. Sasa wewe ni mwanasayansi. Nimesikia maneno ya Waswahili. Bwana mambo yako hayaendi, nenda kaoge baharini. Maji ya bahari yanaleta faida gani, mwanasayansi wetu wa maji? Baada ya kuchunguza umegundua kuna nini baharini, watu tukajitupe kule.
Kwa kweli hiyo siwezi kujua kwa sababu unajua kila sehemu wanakuwa na culture yake na kila sehemu wanakuwa wanaamini ambacho wanakiamini.
Mm.
Na bahari ni naweza nikasema ni natural heritage. Kila mmoja anakuwa na imani yake, kila mtu anakuwa connected na bahari kwa namna yake.
Mm.
Kama mimi nikienda baharini nakuwa nasikia amani, ndio sehemu yangu mimi ya kupumzisha kichwa kama hivyo.
Mm. Na unaweza ukaongea na bahari wewe kwa nia fulani, yani kwamba napiga mbizi hii nikiibuka niwe tajiri.
Kuongea na bahari? Hapana. Hapana, sidhani, sijui, mimi sijawahi kufanya hivyo. Labda kama kuna watu wanafanya itabidi wanifundishe.
Tuachane na bahari kidogo, tuje kwenye maji baridi.
Okay.
Nilisikia juzi bwana swala la magugu maji, hususan kwenye maziwa, ziwa Victoria kule na hapo. Huku kwenye bahari tumegundua ni hivi, kule napo kuna kitu kinaitwa gugu maji. Hilo nalo linaharibu vipi rasilimali ile
Sasa magugu maji yenyewe yale yanakuwa, unajua bahari ni tofauti sana na nini na maji baridi.
baridi? Mm.
Maji baridi yanakuwa yenyewe hayana zile waves kama ocean ilivyokuwa nayo. Kwa hiyo bahari yenyewe, mfano kama kungekuwa kuna magugu maji kwenye baharini labda, bahari inakuwa ina waves, ina uwezo wa kujicirculate, yale vitu vilivyokuwa juu vikashushwa chini, vilivyokuwa mawimbi makubwa.
Mm. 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 Yaani mawimbi yale makubwa. Kwa hiyo ziwa Victoria hayana mawimbi makubwa, yamecool tu.
Hayana mawimbi makubwa, yamecool. Kwa hiyo yale magugu maji yanapokuwa yanasimama juu yana block sunlight kwenda chini.
Okay. Mm.
Na ikiblock sunlight kwenda chini inakuwa kwa sababu system nzima ya ziwa inategemea mwanga wa jua. Kwa hiyo ule mwanga wa jua unapokuwa blocked, yale magugu maji yanazidi kuwa mengi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo inasababisha suffocation, yani ile yani siende mbali sana.
Okay.
Inasababisha yani inaziba sunlight. Kwa hiyo ikiziba sunlight ile bahari inakuwa, ziwa linakuwa halina afya kama inavyokuwa ikiwa sio tu bahari, kama inavyokuwa ikitakiwa.
Ah. Bahari. Yaani si bahari inapokuwa haina kitu kilichoziba, maji yanategemea mwanga ili enjoy life.
Ehe, ndio maana
Sasa magugu maji yanaziba. Ah, okay.
Yale magugu maji yakiziba mwanga inasababisha kitu kinaitwa eutrophication, kwamba yale magugu maji yanakuwa ni mengi sana kiasi kwamba inashindwa kubalance ile life iliyokuwa kule chini, maisha yao wale samaki.
Mm. Mm. Maisha yao, kwa sababu wanaona giza tu badala ya mwanga. Okay.
Kwa vitu yani kuna baadhi ya mimea ambayo yenyewe ipo chini zaidi inakuwa haipati mwanga, na pia wale samaki sasa yani wanakuwa tena wanakuwa suffocated, manake tena wao wanakuwa wanategemea hewa.
Mm. Hewa. Mm. Mm. Waone pia jua, yani waenjoy. Sasa akiangalia hivyo unakuta gugu maji giza tu. Wanaanza kizunguzungu wanakufa.
Yani inapunguza afya ya ziwa.
E bana, leo jua unatupa utaalamu fulani, sisi vitu hivyo tulikuwa tuvijui kabisa. Na hapa yenyewe nimekaa nimejiongeza wakati tunaongea, akasema bahari ina mawimbi, alafu maji baridi yamecool.
Nice.
Kwa hiyo usafiri wa kwenye maji baridi ni vizuri zaidi kuliko kwenye bahari.
Ni mrahisi.
Kwa hiyo meli ina enjoy ikiwa kwenye maji baridi, kwenye maziwa, kwa sababu kule kwenye bahari kuna kupanda na kushuka.
Ni kweli.
Ah, ise.
Haya, tuje kwa wewe. Kwa umesomea chuo gani Shosti?
Nimesoma University of Dar es Salaam, UDSM.
University of Dar. Okay, sawa sawa. Na sasa hivi umejiajiri ama umeajiriwa wapi? Sasa nyinyi ajira mnapata wapi? Au unajitengea tu kipande chako cha maji unapambana nacho?
Hapana. Mimi nimeajiriwa na pia nimejiajiri, vyote kwa pamoja.
Okay.
Lakini katika sekta hiyo hiyo ya bahari.
Mm.
Tukija kwenye upande wa mimi nafanya kazi na organization moja inaitwa Lattice, ambaye ni organization ya Kenya, lakini inafanya kazi pia huku Tanzania, Zanzibar.
Okay. Mm.
Kwa upande wa Zanzibar.
Mm.
Kwa hiyo sisi tunafanya hizo kazi za kuwapa elimu watu kuhusiana na mambo ya sana sana. Sasa hivi nilikuwa nafanya kazi kwenye mambo ya uhifadhi moja kwa moja, kuwapa watu kwenye elimu kuhusiana na mambo ya uhifadhi, lakini sasa hivi nimesogea, sasa nipo kwenye upande wa livelihood, kipato, jinsi watu ambavyo kuelimisha watu jinsi ambavyo wanaweza
Okay. Okay. Mm. Watu wanaweza kupiga mpunga kwenye mambo ya rasilimali maji yale.
Sawa kabisa, kupitia, lakini sana sana sisi tunakuwa tunaelimisha wale watu ambao wanaishi katika ule ukanda wa bahari.
Okay. Mm.
Hicho ndio tunachokifanya kwa sasa. Lakini tukija kwenye upande wa kujiajiri, mimi nimeanzisha kampuni ambayo inachakata mwani, zao la mwani. Mwani unaota chini ya bahari.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunachakata mwani, tunatengeneza bidhaa tofauti tofauti, hasa hasa ya vyakula, ambaye ni sana sana sisi tunalenga watu ambao wana matatizo ya afya ya uzazi, lakini pia watoto.
Okay. Mm. Mm.
Kwa akina mama wale ambao wananyonyesha, akina dada, akina kaka, mtu yote mwenye changamoto ya uzazi, kwa sababu mwani unakuwa una afya yani una faida nyingi sana za kiafya.
Mm.
Watu wanasema ina madini sijui 92 kati ya 102 na mambo kama hayo.
Mm. Yaani ukinitajia mwani, mimi nimezunguka kwenye maonesho ya biashara mbalimbali, hata mambo ya kilimo. Siku zinavyozidi kwenda, kila nikienda kwa mfano Sabasaba, naambiwa mwani umezalisha kitu fulani. Sasa mwani unapambana na asali. Yaani mwani na asali kama vinaenda pamoja. Yaani unakuta bidhaa kama 10 20 zimetokana na hivyo vitu. Sasa mmeamua kuukomesha mwani eh?
Tumeamua kusimamia.
Aisee, hongereni sana. Sasa kitu kinachoshangaza watu ni wewe kudive, kuingia kwenye bahari na majuba.
Okay, interesting.
Hiyo mambo haya mavazi yako, ushungi na nini inakuwaje?
Okay.
Maana mtu anasema mavazi ya kuogelea ama ya kuzama baharini inabidi ye comfortable kidogo, tuone vile alivyokupa Mungu na nini.
Inabidi uwe comfortable.
Sasa unaingia baharini na mavazi ya namna hiyo, inakuwaje? Umewezaje?
Kwanza mimi nilipokuwa naanza hii career ilikuwa ni changamoto kidogo kwangu.
Mm.
Yaani sikuwa comfortable mwanzoni nilipokuwa naanza, kwa sababu mwanzo nilikuwa ni sina experience yoyote na sijawahi kuona mtu ambaye kafanana na mimi anafanya kitu kama hiki.
Mm.
Kwa hiyo ilibidi nifanane na watu wengine ambao mimi nimewaona, kwa sababu kwenye space yangu ya reality sina mtu ambaye anafanana na mimi ambaye anaweza yani nikaona kama yeye mbona kavaa hijab na anaweza kuogelea.
Mm. Mm.
Umeona, kwa sababu mimi naamini kwamba mtu ana perform vizuri akiwa katika uwezo wake ambao, yani katika core values zake.
Mm.
Mtu anakuwa na uwezo wa kuperform vizuri sana. So nilikaa chini nikafikiria, nikaa napita mtandaoni, nikaa naona watu lakini ambao wapo nchi za nje, Indonesia, wapi, naona wadada wamevaa hijab na wanaingia kwenye maji.
Mm.
So I was like, kumbe inawezekana, sio kitu kigumu.
Mm.
So the first time nilichukua ushungi wangu nikasema bwana, ngoja nikajaribu, kwa sababu nilikuwa nishatishiwa kwamba
Mm. Baba alikupiga biti.
huwezi ukaingia na wewe utakuja labda kukabwa au kufanya nini kama vitu kama hivyo.
Mm.
Kwa hiyo nikasema okay, like ngoja mimi nikajaribu, nikawe, yani mimi nikasema sasa mimi ndo nitakuwa mtu ambaye mimi ndo ule mfano ambao nilikuwa nautafuta, kwamba hamna mtu ambaye anafanana na mimi kwenye yani Muislamu sawa, lakini ambaye amekubali kuingia na ushungi wake chini ya maji akafanya hizi kazi na akawa comfortable kwenye Islamic attire zake.
Mm. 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 Mm.
Kwa sababu ukija kwenye upande wa pwani, wanawake karibia asilimia 90 ya watu wa pwani ni Waislamu.
Mm. Mm.
Na wanawake wengi kule wamekuwa limited kwenda, yani hawawezi kwenda baharini au kufanya hasa hasa mambo ya conservation kwa sababu wao ni Waislamu na hawawezi kuvua nguo zao ambazo ni stara wakaingia kwenye maji.
Mm. Mm.
So the first time ambaye mimi nimefanya hivyo, nilikuwa na mabinti wengine ambao walienda tu wakasema wao hawataingia. Na pia walikuwa hawajui kabisa.
Mm.
Kwa hiyo nilivyoingia ile mara ya kwanza kwenye maji, alafu reaction ambayo mimi niliipata kutoka kwao, kwa sababu waliniambia kesho na sisi Tunataka tujifunze.
Tunataka.
Kwa hiyo mimi ndo nikasema kwamba hichi ndo kitu ambacho mimi nilikuwa natafuta, the comfortability, yani kwamba nitafute nione mtu ambaye anafanana na mimi. Yani kwa sababu pale ambapo unaona mtu anafanana na wewe unapata ile calmness kwamba bwana, kumbe hivi vitu vinawezekana, sio vitu vigumu kama nilivyokuwa nafikiria.
Inawezekana. Kwa hiyo masuala ya mavazi, Sara, haizuilii mtu kufanya shughuli nyinginezo.
Hapana.
Sijui taifa gani lile. Nimeona watu wanaruhusiwa kucheza mpira, walikuwa hawaruhusiwi, lakini wanacheza mpira na hijabu na nini, kwa sababu mambo wasitoke kwenye kacha hiyo.
Yeah.
Kwa hiyo kacha haizuilii kufanya shughuli nyingine, yani tuseme ulazimishwe, si ndio?
Yeah. Ndio.
Unaweza kuogelea sana.
Yeah, kiasi chake.
Umeanza kujifunza kuogelea lini?
Nilianza kujifunza nilivyokuwa chuo 2020, lakini sikuwa ni vizuri sana. Kwa mpaka namaliza chuo ndo nikawa yani niko katika level ambayo ni nzuri.
Sasa kwenye shughuli zako, kwa nini usianzishi na darasa la kufundisha watu kuogelea?
Darasa la kufundisha watu kuogelea ni swali ambalo nimekuwa nikipata sana. Naomba tufundishe kuogelea, tufundishe kuogelea. Lakini kwa sasa hivi siwezi kuahidi kwa sababu yani mambo ni mengi.
Uko busy. Lakini ndio ungepata hela ya vocha.
Lakini ni kweli, lakini sasa yani pia na ratiba ambazo mimi nakuwa nazo na vitu ambavyo mimi nakuwa nafanya itakuwa inanibana na hao watu watakuwa hawafurahii kabisa huduma yangu.
Sasa hiyo taasisi yako, kwa sababu ukiacha mbali kujibrandi wewe, watu wataamini hata taasisi yako. Taasisi yako si utakuwa na walimu?
Yeah.
Unatafuta walimu. Kuna watu wanaweza shughuli lakini hawana platform. Wewe sasa hivi una platform. Juzi ulipost Instagram watu wanaotembelea mamilioni. Umeona?
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukajitanguliza, unaaminisha watu na taasisi yako, basi likawa darasa. Watu wengine wanafundisha. Wewe siku moja moja unakuwa ndo headmaster pale, unaingia headmistress sijui unaingia pale pap.
Wamesikia. Wamesikia.
Basi uwape watu ajira bwana, usiwabanie. Sawa sawa. Kitu gani ambacho ama ni siku gani ambayo uliingia kwenye maji ukasema nikitoka sirudi tena, nimekoma? Maana baharini bwana kuna tisha bwana.
Hili nishawahi kulisema na nitalisema tena.
Angalau kwa kifupi hivi.
Siku niliyochomwa na urumba, sea urchins, kwenye tumbo.
Urumba ndo nini tena?
Sea urchins. Yaani ni kama wana miba miba, wamekaa kama hivi duara alafu wanakuwa na vimiba miba hivi. Wale wanakaa ni kama sign ya matumbawe ambaye yameharibika. Sisi ndo tunakuwa tukiwaona wengi sehemu moja tunasema ni samaki.
Okay. Nao ni samaki au ndo bunju wale wanaitwa?
Hapana.
Okay.
Bunju ni samaki kabisa. Kwa hiyo tukiwaona wale tunajua pa matumbawe yako sawa. Kwa hiyo sasa mimi katika kazi zangu hizo nilikuwa nafanya, bahati mbaya nikajichoma na yani nikawa nimeshindwa kuestimate distance ya kwenda chini vizuri, nikaenda nikalala juu ya mmoja tumboni.
Ukasema sirudi tena,
Kwanza wiki 2 hivi nadhani sikuenda tena.
lakini ukapata ujasiri ukarejea tena kwenye shughuli zako.
Kwa sababu nilipona na nilikuwa na watu ambao nilikuwa nao kwenye timu walikuwa ni watu ambao ni very supportive. Kwa hiyo na wakirudi wanakuhadisia leo tumeona hiki. Haya na mimi ngoja nikaone bwana.
Kitu gani kipya ulikiona kwenye maji?
Ambacho sikuwahi kufikiria kama nitawahi kukiona. Niliwahi kuona seahorse, samaki farasi.
Okay. Yupo kama farasi?
Anafanana kichwa.
Okay.
Na hapana, ni kadogo dogo kazuri tu.
Haukukimbia? Okay.
Yeah.
Haujakutana hata na zali lolote huko, kuzama kwa meli na nini, vi bricks case sijui vi nini nini? Maana unaingia ndani sana, unazama chini sana.
Kuna labda kuna wrecks ambazo zipo chini ya maji, na pia nilipokuwa nafanya advance siku ya mwisho kabisa tulipelekwa kwenye meli ambayo imezama chini ya maji.
Okay.
So pia ni katika memory zangu ambazo siwezi kusahau, hiyo ni memory nzuri. Kulikuwa kuna yani meli imezama lakini samaki wameibadilisha imekuwa ni mazingira yao kabisa ya kuishi.
Kwa hiyo umefanya ghetto. Kumbe samaki nao ni wahuni wahuni, eh?
Wamefanya geta.
See. Noma kweli kweli.
Yeah.
Ukilala ukiamka ni kuota maji tu, eh? Ama ndoto zako wewe unaota mazingira ya nchi kavu?
Hapana, kwa kweli mimi nikilala nikiamka nawaza nikafanye nini baharini.
Sasa mwenyewe nimeshangaa na historia hii kukuta picha ya Mwalimu Nyerere kwenye ofisi ya Shaban Robert. Ilikuwa ni wapi ese?
Oh my God. Yeah. Hiyo ilikuwa ni Kwale, kisiwa kimoja hivi kipo Mkuranga.
Kwale. Okay.
One of the beautiful islands ambazo zipo kwa upande wa mkoa wa Pwani. Yeah. Kwa hiyo hiyo ni picha, hiyo ilikuwa ni ofisi ya Shaban Robert.
Okay.
Ambayo ofisi mpaka leo bado ipo na ni ofisi ya mwenyekiti wa hicho kijiji cha Kwale. Na hiyo picha ni picha ambayo Shaaban Robert alikuwa ameiweka ofisini kwake.
Na mpaka sasa hivi picha ipo.
Mpaka sasa hivi picha ipo.
Alafu hapo Nyerere alikuwa brother man kabisa hapa.
Sana, kijana kabisa.
Kijana kweli kweli yani. Kama bisho fulani hivi enzi hizo. Farhiya, unapatikana vipi kwa mitandao yako sasa watu waendelee kukufuatilia vijana na nini? Najua vile vile kile chuo ambacho umesoma cha bahari, eh?
Yeah.
Yes, utawashawishi wengine wanaoingia mwaka wa kwanza na nini kuhakikisha kwamba kumbe vitu vinawezekana na ajira zipo.
Kabisa. Yeah.
Unapatikana vipi mitandaoni huko?
Napatikana kwa Instagram na Farhiya Elmi, TikTok Farhiya Elmi, kwa wale ambao wanatumia LinkedIn pia Farhiya Elmi, kwa Facebook pia Farhiya Elmi.
Sawa bwana, shukrani sana. Mungu akubariki sana kwenye harakati zako hizo.
Asante sana.
Haya, shukrani. Okay.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Gangana Infoz.
Subscribe and follow us.